Amen.
Mi sio mwongeaji sana,
Lakini
lakini nimejibiwa maombi yangu ambayo niliandika ile siku ya kwanza baba amesema, nikaandika maombi yangu ni mengi sana, lakini nashangaa maombi ambayo nimejibiwa ni mawili ambayo nilikuwa nayalilia kila siku, ni mawili,
ndio. Ndio. Na wewe ni mawili, na huyu ni mawili na yeye. Chapia Yesu makofi tena na vigelegele. Yalikuwa amefika mangapi?
yalikuwa 12.
12. Sasa nitakushauri tena, yaliyobakia tena ukayaandike.
Nimeandika, nimekuja nayo tena.
Umekuja nayo tena. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Ombi ambalo kuwa niliandika, mdogo wangu alikuwa analalamikia sana, dada mimi alikuwa ananiambia kwamba dada, mimi nafanya sana kazi alafu mshahara ni mdogo.
Weka maiki mdomoni. Na ndio. Aha.
Nikaa naumia.
Oh.
Nilipokuwa naumia vile nikaandika hilo ombi, Mungu naomba umsaidie mdogo wangu basi hata bosi amuone tu kwa jicho la pekee.
Ndio, ndio.
Anakuja ile mwisho wa mwezi akanipigia simu akaniambia, dada, kuna kitu nimefanyiwa. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia nimeongezewa mshahara.
Piga kelele. Piga kelele wewe, wacha kuroga.
Alikuwa analipwa hela ndogo sana sana kwa kitengo alichokuwepo nacho, lakini amewazidi hadi wale wote waliokuwa pale ofisini kwake.
Ndio. Ukawazidi waliokutangulia katika jina la Yesu.
Ombi langu la pili, nilikuwa nina changamoto ya ndoa yangu.
Ndio.
Ni zaidi ya miaka 10, mume wangu ni anafanya kazi nzuri, lakini hachukui hatua yoyote kuja nyumbani wala kufanya kitu chochote.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu amenitendea na
Aha. Aha. Mungu amekutendea. Yes. Yupo kwenye upako mwanangu, mwacheni kwanza. Aha. Mungu amekutendea.
Mungu amenitendea baba. Mimi
Ikoje hiyo? Hebu tuambie tufurahi wote sasa. Mungu amekutendea nini mwanangu?
miaka 10 mume wangu hafanyi chochote nyumbani, kila nikimwambia ananiambia nitaenda, nitaenda, lakini anapata hela, mambo yanaenda hivi, anafanya hivi.
Aha. Ndio.
Juzi kati mamangu mkwe akanipigia simu, akaniambia, naitwa Mama Talki, akaniambia Mama Talki, nataka nyumbani tukawafanyie surprise, maana hili jambo limekuwa ni la muda mrefu sana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Nikamwambia mama, ni kweli unachoongea? Akaniambia ndio mwanangu.
Ndio.
Nikampigia mume wangu simu, alikuwa kazini, nikamwambia umetoka kazini? Akaniambia bado.
Ndio.
Nikamwambia mama amekuambia chochote kitu? Uwaga hawezagi kuniambia kitu direct, uwaga tu ananinyamazia nyamazia.
Ndio.
Akaja akaniambia ndio, kuna hela nimepata hapa na nitawatuma wazee wataenda nyumbani. Ninapokuambia hivi mamangu na babangu wako njiani wameenda kupokea mali yangu.
Piga kelele kwa Yesu tena. Bila kuroga, mshangilie Bwana kwa utukufu. Sema amina. Amen. Utukufu kwa Bwana. Utukufu umrudie Mungu anayetenda makuu haya. Mungu akuheshimishe maradufu kwa kuwa na umemheshimisha. Amen.